Rais William Ruto amewataka mawaziri kuwa na lengo la kuwahudumia Wakenya wote katika majukumu yao. Rais Ruto, ambaye alizungumza katika siku ya pili ya mkutano na mawaziri huko Nanyuki, alisema maamuzi na vitendo vyao havifai kuwa ndani ya vijiji na kaunti zao pekee. Ruto pia aliwataka mawaziri na makatibu wakuu kulinda maslahi ya rasilimali za Wakenya wanaolipa kodi. Hii hapa taarifa hiyo. Rais William Ruto amewataka maafisa wa serikali kulinda maslahi ya rasilimali za mamilioni ya Wakenya. Akizungumza wakati wa mkutano wa baraza la mawaziri unaoendelea kwa siku ya pili hoteli moja Nanyuki, amesema kuwa kabla ya kutia saini kandarasi yoyote, uamuzi wao lazima uzingatie maslahi ya Wakenya.
My request to you, members of my team, cabinet secretaries and principal secretaries, is that we must protect the interest, the resources of the millions of the people of Kenya who pay tax. Before you sign off any contract, as you work with anybody that comes to work with government, your position must be informed by the interest of the people of Kenya, the people who do not have ties. Some of them don't even have shoes. Some of them cannot get beyond the watchman. They cannot hire a lawyer. Those people are the ones who have hired us.
Hata hivyo, rais amesema kuwa baraza la mawaziri litatupilia mbali utumizi wa masuala ya karatasi, huku serikali ikianza kuweka huduma za kidijitali ndani ya miezi 6 ijayo, na kusisitiza kwamba aina ya mawasiliano za kijadi zinatatiza utoaji wa huduma za serikali na hivyo hitaji la kuingia katika anga ya kidijitali.
We are going to digitize all the 5,000 government services in the next 6 months to enhance the efficiency of government.
Kwa upande wake, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa ajenda kuu ya mkutano huu ni kuangazia manifesto ya serikali ya Kenya Kwanza na utekelezaji wake. Mkutano huu ulioanza Alhamisi utatamatika Jumapili wiki hii.